Baada ya Baringo hapo jana, vigogo wa Jubilee leo wametua katika jimbo la Kericho kwa misururu ya mikutano ya hadhara. Ni hapa mjini Kericho ambapo muungano wa Jubilee ulipuuzilia mbali utafiti wa hivi punde wa kampuni ya Infotrack Harris unaodokeza mrengo wa Cord ndio moto wa kuotea mbali ukiwa mbele na asilimia 51 dhidi ya Jubilee ulio na asilimia 39.
Tutasimama na waamuzi wa Wakenya. It is the Kenyan people who will decide. I can assure you. Watengeneze poll na watengeneze ingine na watengeneze ingine. Sijui hapa Kericho walikuja kuuliza watu ngapi. Nyinyi mliulizwa na hawa watu wanafanya poll.
Wale wenzetu ambao wanaendelea na maneno ya opinion poll, tunawaambia waendelee kujivinjari, lakini tutakutana na wao kwa debe tarehe 4 mwezi wa 3. Tuko pamoja? Kwa sababu hii maneno ya opinion poll wanazungusha kila mwaka, kila mwezi. Sasa siku ya opinion poll kiama inafika tarehe 4 mwezi wa 3. Hakuna tena opinion poll. Sasa wananchi wataamua.
Wakiangazia kampeni zao, wanasiasa hao wameapa kufanyia mabadiliko thabiti vikosi vya usalama nchini, swala wanalosema litapewa kipaumbele na serikali ya Jubilee.
Sisi tunajivunia ya kwamba mkitupatia nafasi, we are seeking to transform this economy. We are seeking to transform the lives of ordinary Kenyan citizens. We are seeking to put bread and butter on the table of our citizens. We are seeking to get jobs for our young men and women.
We have a comprehensive youth Marshall Plan to ensure that the young people of our nation, their talent, their knowledge, their expertise, their effort is going to be used to turn around the economy of our country so that we can create a nation that we can all be proud of.
Mbali na Kericho, viongozi hao waliongoza mikutano tofauti, William Ruto akiwa eneo la Ndanai.
Tutabadilisha kabisa mambo ya security katika Kenya. We will transform our security sector in this country. Retrain our security men and women. Change the curriculum of our security men and women so that we give them better training, equip them in a better way so that they can provide security. Kwa sababu bila usalama hakuna biashara itafanyika.
Naye Uhuru Kenyatta alikuwa Londiani, wote wawili wakinadi mada yenye lengo sawa.
Tunataka siasa za mabadiliko. Tunataka siasa ambazo hazitakuwa kila saa zinatuambia juu ya mambo ya jana. Mambo ya jana wenzetu ilikuwa, na hakuna mtu ambaye ako na nguvu ya kubadilisha yale ambaye alikuwa. Lakini Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia nguvu ya kurekebisha tukienda mbele.
Hapo kesho muungano wa Jubilee utazindua rasmi wagombea urais wake katika mkutano wa hadhara kwenye bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.